Majina anaitwa Eric Soko, ni afisa elimu makumbusho katika kituo hiki cha makumbusho ya Majimaji. Kwa niaba ya mkuu wa kituo, ningependa kukukaribisheni sana katika makumbusho ya Majimaji na makumbusho ya hayati Waziri Mkuu na Makamu wa Rais Dr. Rashidi Mfaume Kawawa. Karibuni sana. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika maonesho haya ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji yenye lengo la kuhifadhi na kuendeleza urithi wa historia hii ya mashujaa wa vita vya Majimaji. Historia ya mashujaa hawa inarudi nyuma katika kipindi cha ukoloni, wa Jerumani, ambapo lengo kubwa ilikuwa kurejesha uhuru wa kujitawala kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kwa hiyo kuanzishwa kwa makumbusho haya kulilenga hasa katika kuhifadhi tunu hizo za mashujaa wa vita vya Majimaji. Historia ya vita vya Majimaji ni ndefu, lakini kwa ufupi ni kwamba vita vya Majimaji vilipata jina la Majimaji kutokana na matumizi ya imani ya dawa ambayo ilitumiwa na wapiganaji wakiamini kuwa kwa kutumia dawa hiyo risasi zingeweza kugeuzwa kuwa maji. Na dawa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa imani, maji, punje za mtama, mahindi na mafuta ya nyonyo au mbarika. Na dawa ilikuwa na masharti mengi. Sharti mojawapo ilikuwa muda wote wa mapigano askari walipaswa kupigana huku wakiangalia mbele na huku wakitamka neno masi masi, ndio maji maji. Mapigano ya vita vya Majimaji yalianza Julai 1905 huko kijiji cha Nandete, tarafa ya Kipatimu, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, na hatimaye kusambaa katika mikoa ipatayo 8 ikiwemo mkoa wa Lindi, Mtwara, Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Njombe, Ruvuma na Mtwara. Kilele cha mapigano haya ni huku wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Mapigano yalianza mwaka 1905 mwezi Julai huko mkoani Lindi, lakini hatima yake ilikuwa mwezi Agosti mwaka 1907. Kwa sababu mapigano haya yalisambaa eneo kubwa, hali kadhalika yalihusisha makabila mengi ya kusini mwa nchi yetu. Baadhi ya makabila hayo ni kama vile Wamatumbi, Wangindo, Wamwera, Wamakonde, Wamakua, Wayao, Wandendeule, Wangoni, Wabena, Wapangwa, Wasangu, Wapogolo, Waluguru, Wasagara na Wazaramo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya makabila ambayo yalihusika na mapigano haya. Lengo kubwa la mapigano haya kama nilivyoeleza awali ni kurejesha uhuru wa kujitawala kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na hivi wakati wakoloni wanaingia katika taifa letu, katika jamii zetu, walitukuta tukiwa na uhuru huo wa kujitawala kisiasa, kiuchumi na kijamii. Upande wa uhuru wa kujitawala kisiasa, jamii za Kiafrika zilikuwa na tawala zake zilizokuwa na mamlaka kamili, nazo zilikuwa chini ya viongozi wa jadi ikiwemo machifu na masultani. Kwa hiyo viongozi hao walikuwa na jukumu la kulinda himaya zao na kuongoza jamii zao na kuhakikisha rasilimali zilizopo katika maeneo yao zinatumika kwa manufaa ya jamii zao. Kwa hiyo ujio wa wakoloni ulipelekea kuanzishwa kwa nchi mpya na kuingizwa kwa serikali mpya, serikali za kikoloni. Kuingizwa kwa serikali mpya kulinyang'anya nguvu ya utawala wa jadi. Kwa hiyo kwa kuwa machifu walipoteza mamlaka yao ya kiutawala na mamlaka yao yalichukuliwa na wakoloni, kwa hiyo machifu hawa au viongozi wa jadi katika jamii za Kiafrika waliingia kwenye vita ili kurejesha ule uhuru wa kujitawala. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana machifu hawa waliweza kuingia katika mapambano sehemu mbalimbali ili kuweza kurejesha tawala zao. Kwa mfano, katika jamii ya Wangoni napo kulikuwa na falme mbili ambazo zilikuwa zikitawala. Falme ya kwanza ilikuwa inaitwa falme ya Njelu ambayo ilikuwa kusini mwa taifa, kusini mwa jamii ya Wangoni. Falme hiyo ilihusisha eneo ambapo leo hii tuna eneo la manispaa Songea, eneo la halmashauri ya wilaya ya Songea na halikadhalika baadhi ya sehemu za wilaya Namtumbo. Na falme hiyo ilikuwa chini ya utawala wa familia ya Gama, na kwa wakati ule Ni falme ambayo ilikuwa chini ya chief au Wangoni anaita Inkosi ya Makosi Mputa Gwazerapasi Gama. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Tawala ya kaskazini mwa jamii ya Wangoni au falme ya kaskazini mwa jamii ya Wangoni ilijulikana kwa jina la Mshope. Kwa hiyo falme ya Mshope ilikuwa upande wa kaskazini ambao leo unachukuliwa na eneo la halmashauri ya Madaba, halmashauri ya wilaya Namtumbo, na ilikuwa inafika hadi maeneo ya Njombe na kwenda Mahenge, Morogoro na kuikuta Kilwa kule mkoani Lindi. Na wakati ule hususan miaka 1882 hadi kufikia 1907, himaya hiyo ilikuwa chini ya mfalme au Inkosi Chabruma Chipeta Tawete. Inkosi au chifu ambaye alibaki na mapigano haya mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo hizi ndizo tawala mbili kubwa ambazo zilikuwa katika jamii ya Wangoni. Kwa hiyo ukiacha swala hili la utawala wa kisiasa, pia jamii zetu za Kiafrika zilikuwa na zinajitawala kiuchumi. Katika maana kwamba jamii za Kiafrika zilikuwa na watu wenye vipaji mbalimbali ambao waliweza kuwa wavumbuzi na wagunduzi wa teknolojia mbalimbali. Baadhi ya teknolojia hizo ni kama vile teknolojia za uhunzi, yaani ufuaji wa chuma, ususi, ufumaji, ufinyanzi, uchongaji na kadhalika. Teknolojia hizi ziliwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kuweza kufanyika kama vile shughuli za kilimo, shughuli za utengenezaji wa zana mbalimbali za chuma na kadhalika. Kwa hiyo shughuli hizi kwa ujumla ziliweza kujenga viwanda vidogo vidogo katika jamii zetu, na kupitia viwanda hivyo vidogo vidogo vya mikono vilipelekea uwepo wa mahitaji ya msingi katika jamii. Sasa ujio wa wakoloni ulilenga kuimarisha uchumi wa kikoloni na kuua uchumi wa Kiafrika. Kwa kuingizwa kwa uchumi wa kikoloni kukapelekea uchumi wa Kiafrika kufa, na kufa kwa uchumi au kutetereka kwa uchumi wa Kiafrika kukapelekea jamii za Kiafrika zianze kuwa tegemezi. Kwa hiyo ule utegemezi ukapelekea manyanyaso mengi sana kwa Afrika, na hivyo Afrika waliamua kuingia kwenye mapambano ili kuweza kurejesha uhuru wa kujitawala kiuchumi. Tukiacha sababu hizo za kiuchumi, tulikuwa pia na sababu za kiutamaduni au kijamii, kwamba jamii za Kiafrika zilikuwa na mifumo mbalimbali ya elimu, afya na kadhalika, na taratibu hizo ziliweza pia kuzifanya jamii zetu kuwa hai na kuwa endelevu kwa wakati ule. Kwa hiyo, kwa mfano, jamii za Kiafrika zilikuwa na mifumo yake ya utoaji wa elimu. Elimu kwa njia ya masimulizi na kwa njia ya vitendo. Watu walifundishwa kama ni kulima, walifundishwa kulima, kama ni ufinyanzi, walifundishwa ufinyanzi na kadhalika. Lakini pia tulikuwa na mfumo wa matibabu ya afya. Leo hii tuna mfumo wa huduma za afya katika maana ya hospitali na kadhalika, lakini wakati ule pia kulikuwa na utaratibu huo au teknolojia hizo zilizowezesha wazee wetu kuweza kupata matibabu kwa njia ya tiba asili. Kwa hiyo ujio wa wakoloni uliweza kuharibu mifumo kama hiyo kiasi kwamba jamii za Kiafrika zikarudi katika hali tegemezi, kitu ambacho kilipelekea wazee wetu kuona kwamba wananyanyasika katika mazingira kama hayo, na hivi kuona hitaji la kuingia katika mapambano dhidi ya Wajerumani ili kurejesha uhuru waliokuwa nao wa kujitawala kiutamaduni. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kubwa ambazo zilipelekea kuzuka kwa vita vya MAJIMAJI. Sasa mapigano haya ya vita vya MAJIMAJI yalipoanza mpaka mwisho wake, ni kwamba wakoloni walikuwa katika harakati mbalimbali za kuhakikisha wanazima mapigano haya na wanaendelea na unyonyaji wa rasilimali katika jamii zetu. Kwa hiyo waliweza kutumia mbinu kadhaa. Mbinu ya kwanza ilikuwa kuteketeza chakula na makazi ya watu ili watengeneze janga kubwa la njaa, na kwa kupitia njaa waweze kudhoofisha nguvu ya upinzani ya Waafrika. Kwa kuwa chakula ndiyo hitaji la msingi la mwanadamu ili aweze kupata nguvu na aweze kuendelea kuishi. Sasa baada ya Wajerumani kuteketeza chakula, ikapelekea Waafrika wengi sana kufa, na pamoja na hiyo pia ikapelekea Uwepo wa wakimbizi ambao walikwenda maeneo mbalimbali ikiwemo nchi za jirani za Msumbiji, Malawi na Zambia. Hali kadhalika ikapelekea pia wale ambao waliopo katika maeneo haya kuweza kusambaratika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni zao la janga la njaa lililotengenezwa koloni. Lakini jambo la pili au mbinu ya pili waliotumia koloni katika kuzima vita hivi ni kuimarisha jeshi lao, ambapo waliongeza vikosi vingi vya askari kutoka ndani na nje ya koloni lao ili kuhakikisha kwamba wanazima mapigano ya mapema, na hilo walifanikiwa kutuzidi nguvu na hatimaye wakatushinda katika vita hivi. Lakini mbinu ya tatu ilikuwa kutengua au kuua dira na umoja wa Waafrika. Walitengua dira na umoja wa Afrika kwa kuwaua viongozi na wale vinara wa mapigano katika jamii za Kiafrika. Kwa kuwa viongozi ndio ambao wanabeba dira na umoja wa makundi yao, basi wakoloni waliazimu kuwakamata wale viongozi na vinara ili kuweza kuwaua, na kwa kufanya hivyo waliweza kuzisambaratisha jamii za Kiafrika, yaani kuua umoja wa Kiafrika na kuua dira katika jamii za Kiafrika. Wapendwa watazamaji, karibuni sana. Hili ndilo eneo ambapo mashujaa wa vita vya Majimaji mara baada ya kunyongwa siku ya tarehe 27 Februari 1906 miili yao ilihifadhiwa katika makaburi mawili. Kwa hiyo kaburi la kwanza ni kaburi la Halaiki ambamo ndani yake ilihifadhiwa miili ya mashujaa wapatao 66. Kaburi hilo ni kaburi ambalo tunaliona hapa likiwa limesakafiwa na lina urefu wa takriban mita 10 kwa upana wa mita 5. Na wale ambao miili yao ilihifadhiwa katika kaburi hili, orodha yao ipo katika ubao huu. Juu kabisa pale namba 1 tunaye chief wa Wangoni aliyekuwa akiitwa Mputa Gwazerapasi Gama, ambaye alikuwa mtawala wa falme ya kusini iliyoitwa Njelu. Wapendwa watazamaji, hapa mbele yetu ni kaburi la Nduna Songea Luwafu Mbano ambaye ndiye asili ya jina hili Songea. Yeye alikuwa msaidizi mkuu wa chifu na jemedari mkuu wa vita katika jamii ya Wangoni. Kwa hiyo alizikwa peke yake kwa sababu aliuawa siku ya tatu baada ya wenzake kuuawa. Na ilikuwa hivyo kwa sababu Wajerumani walihitaji kumwacha ili kumtumia kama kibaraka. Naye alikataa na alikaa kwa muda wa siku 3 mfululizo pasipo kula. Hatimaye walimchukua na kwenda kumuua. Wakati walipokuwa wakimnyonga, kitanzi kilikatika mara tatu. Walimpandisha kwenye kitanzi mara ya kwanza kikakatika, mara ya pili kikakatika, mara ya tatu kikakatika. Baadaye akawaambia nipige risasi, na mara baada ya kumpiga risasi alipoteza uhai, na hatimaye walikuja kumzika hapa. Pamoja na kumzika hapa, walimzika pembeni ya mti ambao tunao mpaka hivi leo, na mti huu Wangoni wanauita kwa jina la chikunguti au nasema chikunguti, lakini pia kwa Kiswahili tunauita mkulajembe, na jina lake la kisayansi unaitwa Dicrostachys cinerea. Ni mti huu ambao tunauona kwenye kichwa cha kaburi la huyu Nduna Songea. Na kwa jamii ya Wangoni unaposema Nduna ni cheo kikubwa sana katika jamii. Kwa hiyo na hata watu wengi wakiwa wanasikia jina hili Nduna huwa wanalisikia katika mazingira kudhihirisha uwezo mkubwa wa mapambano na wa kiutawala. Kwa hiyo kwa wapendwa watazamaji, wanapofika katika mji wa Songea wakisikia neno Nduna basi walielewe hivyo kwamba Nduna ni majemedari wa vita na wana nguvu kubwa sana ya kiutawala. Kwa hiyo mtu yoyote akifika Songea, yani ukifika makumbusho ya Majimaji